Wametoka kanisani kuomba na Roho Mtakatifu ameshuka juu yao. Lakini licha ya kuwa Roho Mtakatifu ameshuka juu yao, eti baada ya kutoka kanisani, Biblia inasema walipopita mpaka Pafo wakamuona mtu mmoja mchawi. Tunajifunza jambo moja, kumbe unaweza kufunga na kuomba, haikuhakikishii kwamba hautakutana na mchawi. Amen. Yesu alifunga siku 40. Baada ya kufunga alichokutana nacho, alikutana na mchawi. Ukiona wewe ni mtu ambaye unafunga na kuomba, ila unasema baba, sitaki kuona wachawi, umeenda kinyume na kanuni za kimungu. Jambo lolote kama nilivyokufundisha linaanzia rohoni. Hebu sema linaanzia rohoni. Linaanzia wapi? Rohoni. Tunakuja kumwona hao wamefunga na kuomba, ila wanaenda wanakutana na mchawi. Kwa leo unaweza kuja kanisani Jumatatu, Jumanne, umeanzia rohoni. Rohoni ni kama hapa, umefunga na kuomba, umesema namtafuta Mungu ndani ya siku 14, lakini haiondoi kwamba hautakutana na adui. Adui utakutana naye. Tunakuja kuangalia kwenye mstari wa 7. Nataka twende taratibu ili tuweze kujua. Mstari wa 7 Biblia inasema mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye haki, akili, mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akatafuta kulisikia neno la Mungu. Huyu ni liwali. Liwali tuseme kwa mfano, tutolee mfano, ni mtu ambaye anakaa kwa kwetu huku tuseme kama ni makamu wa rais. Hebu sema amen. Ni makamu wa nani? Wa rais. Ina maana huyu alikuwa ni makamu wa rais, eti akawaita watu wa Mungu wawili, akasema Bwana, nawaomba ili waje nyuma, waje ili mimi nipate kulisikia neno la Mungu. Angalia Biblia inaposema, lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake, akashindana nayo. Hebu sema akashindana nao. Angalia, wameitwa na mtu mkuu na wamefunga na kuomba, ila wakati wanaenda wanakutana mchawi ameshatangulia. Tunajifunza kuna vita vya aina mbili. Hebu sema vita vya aina mbili. Kuna vita vya rohoni, hivyo ndivyo ambavyo tunavipigana, lakini kuna vita vingine vinahitaji useme na uongee na uoneshe ishara kwa kutumia mikono yako na miguu yako. Amen. Angalia, wamefunga na kuomba, lakini angalia tukio linalokuja kutokea. Angalia Biblia inasema mstari wa 9, lakini yule Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Hebu sema akamkazia macho. Ametoka kanisani anakutana na mchawi, ila alipokutana naye, lakini ameshamfunga rohoni, akakutana naye, Biblia inasema akamkazia macho. Tuangalie mstari wa 10. Biblia inasema akasema, ewe mwenye kujaa hila ya uovu wote, wana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huiachi kuzipoteza njia za Bwana zilizonyooka. Mstari wa 11 Biblia inasema basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu kumshika mkono na kumuongoza. Amen. Majeshi, majeshi. Hebu mpigie makofi makubwa sana Paulo. Kuna mtu hapo hajanielewa. Amen. Ametoka kanisani, hebu sema kanisani. Amefunga na kuomba. Amesema wachawi napiga, naangamiza, nateketeza. Ila anarudi wakati anaenda mahali ambapo pene muujiza wake, ambapo ni mtu ni liwali, yani ameitwa na mtu ambaye labda ana uwezo mfano mkubwa wa kubadilisha maisha yake. Lakini amefunga na kuomba. Anapofunga na kuomba, eti anarudi anakutana na wachawi wameshatangulia. Akasema hapana, sio swala tena la kusema na kufunga rohoni. Baadaye akasema aha, wewe ni mwana wa Ibilisi, uwe kipofu kwa muda. Ndivyo tunavyojifunza wana wa Mungu. Hebu sema amen. Wana wa Mungu, tunapokuja hapa tunajifunza neno la Mungu, na kwenye kujifunza neno la Mungu tunatakiwa tujue tunapotoka hapa kuelekea manyumbani mwetu, haituhakikishi kwamba wachawi wamehama mtaani, haituhakikishi kwamba kwenye biashara hautakutana na wachawi, haituhakikishi kwenye ndoa hautakutana na adui. Na ndio maana mahali hapo unatakiwa ufyonze nguvu za Mungu, na utakapokuwa umefyonza nguvu za Mungu, atakayetokea mbele unamkausha kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.